Mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS. Ya kama kawaida tunaendelea la kupiga stori mbalimbali. Kushasikia jamaa anaitwa Mandonga, unaambiwa huyu jamaa anaitwa Mandonga, Mandonga mtu kazi.
Aliyokushawishi utajilaumu. Umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala hapa, chinja ua.
Ushaona? Ukishasikia Mandonga mtu kazi, uelewe Mandonga mtu kazi, mtu kazi kweli. Sawa man, usimchukulie poa ukiona kwamba labda kapigwa raundi ya kwanza. Usimchukulie poa kuona kwamba labda sijui kapigwa raundi ya pili, raundi ya ngapi. Kazi yake nzuri. Umeona man, unajua Mungu kila mtu anampa kwa wakati wake. Fikiria kwa nini hawa wanaompiga Mandonga hawafahamiki, lakini huyu Mandonga yeye anayepigwa ndio anafahamika. Kwa nini? Mungu ndio huwa anatoa riziki kwa waja wake man. Umeona man? Wewe unaweza ukajisifu kwamba umempiga Mandonga, lakini watu wanamsifu yule uliyempiga, hawakusifu wewe uliyeshinda. Fikiria kwa nini hapo? Umeona? Kwa sababu gani Mandonga mtu kazi? Yaani kazi kazi. Umeona? Jamaa ni mtu ambaye anajiamini. Jamaa ni mtu ambaye ana ujasiri. Pamoja na kwamba anapoteza mapambano yake, lakini anajiamini, anaongea vizuri, atukani matusi. Umeona maana anaongea maneno ya kispoti, maneno ambayo yanahamasisha watu, maneno ambayo yanawashawishi watu, kumfanya watu wamsikilize, kumfanya watu wampende. Umeona, kufanya watu wapende kumuona. Ushaona maana vitu ambavyo hata mabondia wengine hawa wanaofanya vizuri hawana. Mnatakiwa mfate mfano mzuri kidogo. Kuna kitu ambacho mnatakiwa kukiiga na kukipata kutoka kwa Mandonga ambacho inatakiwa kuwa kidogo mfano kwa mabondia wengine. Fikiria sasa hivi hakuna mtu ambaye asimfahamu Mandonga kwa katika muda mfupi. Kitu gani kimemfanya afahamike hivi Mandonga? Kwa sababu gani? Anaongea vizuri. Boxer unatakiwa uwe una maneno ya kispoti ya kuweza kuhamasisha watu. Uwe una maneno ambayo yanaweza kuwa yanaleta hamasa kwa watu. Kwa sababu gani? Michezo ni furaha, michezo ni watu, michezo ni hamasa. Umeona maana michezo ni challenge. Lazima uwe na maneno ya kispoti ambayo yanakuwa yanaleta challenge na kuhamasisha watu waweze kuhamasika na mchezo. Mandonga sasa hivi ametusaidia kuhamasisha boxing. Boxing imefahamika paka kwa watu wasioijua boxing. Boxing imefahamika paka kwa watu ambao walikuwa hawataki hata kuiona. Mtu ambaye si hata shabiki wa boxing, lakini sasa hivi anaizungumzia boxing. Kwa sababu ya nani? Mandonga mtu kazi. Yaani Mandonga mtu kazi, kazi, kazi. Umeona? Kazi sio mpaka ushinde tu pale ulingoni. Hapana, kuna kazi nyingine. Boxing inahitaji vitu vingi. Boxing inahitaji pom. Boxing inahitaji watu. Boxing inahitaji support. Boxing inahitaji hamasa. Umeona? Ili watu wahamasike, waweze kusupport mchezo na mchezo uweze kuleta maslahi kwa mabondia. Umeona? Kwa hiyo boxing sio kupigana tu, kuvaa glavu na kupigana tu basi. Hapana. Boxing sio kuishi vibaya na watu na kutukanana na watu. Hapana bana. Umeona? Kwa hiyo bana, kuna vitu ambavyo mabondia mnatakiwa mjifunze kutoka kwa Mandonga mtu kazi. Muige mfano kidogo mzuri kutoka kwa Mandonga mtu kazi. Ushaona maana? Pamoja na kwamba mapambano yake hafanyi vizuri, lakini ana vitu ambavyo anavyo nyinyi mabondia wetu hapa Tanzania hamna. Hivi vitu alivyo navyo ndio vimemfanya aweze kutoboa. Mandonga msela tu, yeye yuko pale stendi ya Msamvu Morogoro anapiga piga debe hivi na vile, lakini sasa hivi katoboa, kila mtu anamjua Mandonga. Sasa hivi anafanya matangazo ya biashara. Mandonga sasa hivi anapata prom katika kila mtu. Paka Mange Kimambi yuko huko Marekani anamjua Mandonga na anamposti Mandonga. Mimi binafsi nampongeza sana Mandonga, nampa support sana Mandonga, pamoja na kutofanya vizuri katika michezo yake, lakini naamini next time ipo siku atafanya vizuri, kwa sababu ana moyo na anapenda boxing. Umeona maana? Atafutaye choki. Umeona, naamini ipo siku atafanya vizuri. Haya maneno anayowaambia kila siku Mandonga mtu kazi, ipo siku atawaonyesha kazi kazi.
Umeona maana cheki alivyojaza uwanja wa Majimaji, amepokelewa kwa shangwe. Amejaza uwanja wa Majimaji, uwanja wa Majimaji umejaa kwa sababu ya hamasa. Umeona Shaban Kaoneka kashinda. Baada ya kushinda watu wanamshangilia Mandonga, wamshangilie nani? Watu wamefurahi uwanja mzima kwa sababu ya Mandonga. Umeona? Basi bana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kidogo nilikuwa nataka niwaonyeshe nyinyi wadau na wapenzi na mashabiki na mabondia, mjifunze kidogo kutoka kupitia katika mchezo wa boxing, kupitia kidogo kutoka kwa Mandonga Mtu Kazi. Hongera sana Mandonga, usivunjike moyo. Hongera sana Mandonga kwa kuipenda boxing. Hongera sana Mandonga kwa kuisupport boxing na kwa kuipromote boxing kupitia hamasa yako, kupitia maneno yako mazuri, kupitia amsha amsha yako. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaiser, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.